Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kipekee mno jinsi ambavyo anaendelea kuwa pamoja nasi. Tunaona wema wake na fadhili zake katika maeneo mengi. Tunaona jinsi ambavyo anaendelea kutuhudumia kwa namna mbalimbali. Tunaendelea na somo letu ambalo tumelianza kipindi kidogo. Ni somo kati ya masomo ambayo tumetembea nayo au tumefundisha kwa muda mrefu, lenye kichwa cha habari kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa au majengo ya kanisa. Na tumeangalia maeneo 7 ambayo yanaathiri jamii, na tupo katika kuangalia eneo la imani au dini, imani au dini. Bwana Yesu asifiwe. Na jana tulitazama jinsi ambavyo eneo hili la imani au dini linavyoathiri hata hatima, na kwa uchache sana tuliweza kutazama jinsi eneo hili la imani au dini hata jinsi ambavyo limeathiri hatima yetu kama nchi na kama taifa. Tulikuwa tukitazama jinsi ambavyo vyama vya siri au secret societies, tukitazama mifano halisi katika jumbe 7 zile za kitabu cha Ufunuo kwa makanisa 7. Na kwenye ile Ufunuo sura ya 2 mstari wa 2, mstari wa 9 mpaka wa 8 mpaka wa 10, tukaona ujumbe wa Yesu akiliambia kanisa la Smirna kwamba na yajua mateso yako, na wajua na wale ambao wako katikati yako wanaojiita kwamba ni Wayahudi nao sio, lakini ni wa sinagogi la Shetani. Kwa hiyo tumekuwa tukitazama hili kundi wanaojiita Wayahudi lakini ni wa sinagogi la Shetani katika kitabu cha Ufunuo. Na nikatamani tuone mifano halisi jinsi ambavyo kundi hili la wajitao Wayahudi lakini ni wa sinagogi la Shetani wanavyoathiri hatima za jamii. Na tukaja tukashuka chini kuona jinsi ambavyo tumeathirika kama nchi au kama taifa. Tukatazama jinsi ambavyo kama nchi au kama taifa tumepata uhuru wetu, jinsi ambavyo vyama hivi vya siri, watu hawa waliotumwa na Shetani, waliotumwa na kuzimu, wanavyoweza kuingilia mahala, wanavyoweza kujipanga. Kumbuka Shetani ni mwanamipango mzuri, mwanamipango mzuri. Satan is a strategist. Na anaweza akatazama hatima ya miaka 50, miaka 100 ijayo, na kuanzia leo akaanza kupanga mipango ya kitakachotokea miaka 50, miaka 100 ijayo, hata 1000 ijayo. Shetani anaweza hili, anajua hili. Lakini wote tunajua Shetani ni roho. Kwa hiyo hata kama anaweza hili, ana nguvu hizo, lazima atumie watu. Hii ni kanuni ya kiroho. Hata Mungu mwenyewe mwenye nguvu zote, uweza wote, mamlaka yote, bado ili afanye jambo lolote lazima atumie kitu chenye mwili. Ndio maana kama Wakristo tunaamini juu ya incarnation, juu ya Mungu kutwaa utu katika Kristo. Katika ile Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 sema akatwaa utu akawa mwanadamu. Kwamba Mungu alikuwa na uwezo wa kufanya hiyo intervention kwa mwanadamu kwa namna nyingine yote, kwa maana yeye ni Mungu. Kama Wakristo tunaamini kwamba Mungu ana nguvu na uwezo wote. God is omnipotent. Lakini Mungu hana utaratibu wa kukiuka mipaka aliyojiwekea mwenyewe. Hakusudii kukiuka na hata kiuka mipaka aliyojiwekea mwenyewe. Kwa hiyo, kwa sababu kuna mahala alishakwisha kutaja, Kwamba mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kama nchi Mungu amewapa wanadamu, Mungu alijizuia kuingilia moja kwa moja mambo ya dunia hii au mambo ya nchi. Kwa hiyo ili apate uhalali na asiwe amekiuka neno lake mwenyewe, Mungu alitafuta namna ambavyo ataingilia mambo ya wanadamu bila kukiuka mipaka aliyojiwekea mwenyewe. Kwa hiyo Mungu akatoa utu katika Kristo, akawa mwanadamu, na kama Mungu mwanadamu au Mungu mwana katika Kristo akaleta njia ya ukombozi na wokovu. Halafu alipomaliza kazi hiyo, amepaa naendelea na kazi nyingine ya kuliombea kanisa na kuandaa milele ijayo ya wanadamu na kanisa. Kadhalika kwa kanuni hii hii kwamba Mungu ni roho na hawezi akafanya kitu bila kutumia mwili, bila kuwatumia watu. Shetani naye kama roho huwatumia watu. Kwa hiyo vitu tunavyoviona katika watu sasa, taasisi na vitu mbalimbali tunavyoviona baadaye kama taasisi, kama watu, tujue kwa hakika ya kwamba nyuma yake yuko shetani anayefanya jambo hili. Kwa hiyo jana tulikumbushana au tulitazamishana kwamba kama nchi au kama taifa, kuna mahali wakati wa utungo na wakati wa kuzaliwa nchi ya Tanganyika, maana tunaanzia nchi ya Tanganyika, mambo ya Tanzania yamekuja baadaye, lakini wakati wa utungo, conception, na wakati wa kuzaliwa nchi ya Tanganyika, mwovu akajisogeza pale. Na hii nayo ni kanuni ya adui, hii ni kanuni ya shetani. Biblia katika kitabu cha Ufunuo, inasema hivi. Kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema hivi: wakati kuna mwanamke aliyekuwa katika kuzaa, shetani ambaye amewakilishwa kwa namna tofauti kidogo, akawa pale tayari kumdaka yule mtoto atakayezaliwa. Hii ni strategy nyingine au mkakati mwingine wa shetani. Ufunuo 12 sura ya kwanza. Ufunuo 12 mstari wa kwanza. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi alikuwa chini ya miguu yake, na jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji na nyota 12. Mstari wa pili. Naye alikuwa na mimba, akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Mstari wa tatu. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake 7 vilemba 7. Ikaonekana mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Akaonekana mwanamke mwenye mimba akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Na yule joka akasimama mbele yake ili azaapo amle yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni kusudi la shetani siku zote. Yeye huwa anaingilia mchakato kuanzia utungo mpaka kuzaa, the process of conception and birth. Hili ndio kusudi la adui siku zote. Kwa hiyo kama atashindwa kuingilia mchakato wa utungo, basi atakuja kuingilia mchakato wa kuzaa. Kwa hiyo tunaona hapa mwanamke ambaye yuko katika hali ya kuzaa, Wanathiolojia wanatuambia mwanamke huyu ambaye yuko katika hali ya kuzaa ni kanisa. Lakini tunajua kwamba huyu joka ambaye Biblia inasema mkia wake wakokota theluthi ya nyota mbinguni ni Shetani, ambaye aliasi kule mbinguni na akakokota theluthi au theluthi ya malaika wakamuunga mkono, ambao leo tunawaita mapepo. Kwa hiyo tunaona kila mwanamke anapozaa, tunaweza tukasema sasa kila mwanamke anapozaa yuko joka anayemsubiri au ammeze. Kila jambo jema linapozaliwa liko joka linalosubiri limeze hicho kinachozaliwa. Kwa hiyo nchi yetu ilipokuwa katika hali ya kuzaliwa, Tanganyika inataka kuzaliwa, tayari alikuwapo joka akisubiri kuzaliwa kwa Tanganyika ili ameze. Lakini kama tulivyoona jana, yeye alifanikiwa tangu kwenye mchakato wa utungo, ile conception, wazo la uhuru, mchakato wa uhuru, tayari akaingia kule. Wakati chama cha TANU cha TAA kinaendelea na upigania uhuru na vyama vingine, lakini chama cha TAA ndio kilikuwa na nguvu zaidi tangu nyuma ya miaka ya 50, miaka ya 40 na kitu huko, au 30 na kitu, sina hakika sana kwa habari ya kuzaliwa kwa TAA. Lakini mwaka 54 wote tunajua ikazaliwa TANU. Na TANU ilizaliwa kama chama pinzani cha TAA. Na tangu pale kuna michakato iliendelea. Na TAA ikakosa nguvu, na TANU ikapata nguvu, na tunajua hiyo ndiyo ambayo ilikuja kuleta uhuru wa Tanganyika. Yakatokea ambayo yametokea jana. Nikakwambia siku ya jana kwamba wakati wa uhuru tarehe 9 Disemba 61 tukapandisha bendera, tukapandisha mwenge. Sasa tukaona kwenye kibibilia bendera ina maana gani, lakini tukakosa ushahidi wa kibibilia mwenge umetoka wapi. Na hili ni jambo ambalo natamani tuliwaze na kulifikiri kama Watanzania. Tulisoma ile Isaya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ole wa nchi na uvumi ya uvumi wa mabawa iliyopo mbali kupita mito ya Kushi. Ole wa nchi ya uvumi wa mabawa iliyoko mbali kupita mito ya Kushi. Kushi ni wapi? Ni Ethiopia. Ipelekayo wajumbe wake kwa njia ya bahari na katika vyombo vya manyasi juu ya maji. Nendeni wajumbe wepesi kwa watu warefu laini, watu watishao tangu mwanzo wao hata sasa, taifa la wenye nguvu, wakanyagao watu ambao mito inakata nchi yao. Enyi watu mkaao katika ulimwengu wote na wenyeji wa dunia, bendera ikiinuliwa mlimani, angalieni, na wakipiga tarumbeta, sikieni. Jana nilikupa changamoto unitafutie hii nchi inayopita mito ya Kushi. Lakini sifa ya pili ya hii nchi, anasema hii nchi, ule mstari wa pili, mito inakata nchi yao. Nitafutie nchi nyingine ya Afrika ambayo kuna mito mingi inayopita inayokata hiyo nchi, nitafutie. The Great Rivers, Ruaha Mkuu na mito mingine. Lakini mto mkubwa kabisa katika Afrika na mrefu pia katika Afrika na katika dunia, Nile, chanzo chake ni Ziwa Victoria. Jana nilikuwa nikisoma juzi kwamba maji ya Ziwa Victoria yanaongezeka tofauti kabisa na matarajio. Wakati tulipokuwa kama nchi tunafanya mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria, tulipata upinzani sana kutoka nchi nyingine za Afrika, hususan nchi ambazo zinategemea sana mto Nile, Misri kule na nchi nyingine ambazo zina hali ya jangwa zaidi, kwa sababu waliamini kwamba kwa sisi kuchukua maji kutoka Ziwa Victoria, maji yale yatapungua sana na mto Nile utakauka. Lakini taarifa ambazo nilikuwa ninazisoma juzi, maji ya Ziwa Victoria yanaongezeka tena kwa kasi, kwa kiwango ambacho sio tu yametishia, lakini tayari yameleta madhara makubwa kwenye visiwa vikubwa pia. Kati ya visiwa vikubwa duniani ni visiwa vya Ukerewe. Kuna shuhuda za watu kule, unaweza ukasearch kwenye mtandao. Mtu mmoja alikuwa anasema hapa mahala palikuwa na mti mkubwa ambao tunakaa tunapumzika. Sasa hivi ule mto umemezwa na maji. Mtu mwingine akaeleza kwamba hili eneo mnaloliona limejaa maji, hili lilikuwa ni shamba la urithi wa babu. Nilikuwa nikilima mazao mbalimbali, limemezwa na maji. Kwa hiyo mbali na matarajio na fikra za watu wengine katika nchi nyingine za Afrika kwamba maji ya Victoria yangepungua, lakini maji ya Victoria kisayansi yanaongezeka na yamekuwa tishio. Sasa challenge yangu ni nitafutie nchi nyingine katika Afrika yenye kuendana na maelezo ya Isaya 11 mpaka 3. Achilia mbali mstari wa 3. Jana nilikwambia nitafutie nchi nyingine duniani, sio Afrika, duniani, ambayo imepandisha bendera juu ya mlima. Nilimaliza kwa kusema niombe nikushawishi kwamba nchi inayoongelewa katika Isaya 1:18 1 mpaka 3 ni nchi ya Tanganyika. Leo tunaweza tukasema Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pointi yangu ni hii. Nini kimetokea kwenye hii nchi? Nchi ipelekayo wajumbe kwa njia ya bahari na katika vyombo vya manyasi juu ya maji. Vyombo vya manyasi juu ya maji, hizi zilikuwa ni aina za merikebu nyakati hizo, kabla ya teknolojia za sasa hivi. Anasema nendeni wajumbe wepesi kwa watu warefu laini, watu watishao tangu mwanzo wao hata sasa, taifa lenye nguvu. Wale wa mwaka 47 wanajua mchango wa nchi hii kwa Afrika, uhuru wa Afrika, kusini mwa Afrika, nchi za SADC hapo. Najua tumewahi kupata sifa gani katikati ya Afrika kama wasuluhishi wa migogoro, kama watu ambao waliingilia hata mataifa mengine yalipopita katika magumu kijeshi, lakini kidiplomasia pia, kama taifa ambalo liliweza kuingia katika vita na kuiteka nchi nyingine, Uganda, vita ya Uganda, na kumtoa kabisa mtawala wakati ule. Na walipomaliza hawakutaka kukaa kwenye nchi ile, wakawarudishia wenyewe nchi yao. Ukiniambia hilo taifa, basi nchi hii ya unabii wa Isaya 18 hautaihusu Tanzania. Lakini nini kimetokea? Mathayo na Injili nyingine anaongelea kwa habari ya mkulima aliyetoka akapanda ngano, lakini usiku adui akaja akapanda magugu. Yako mambo mengi katika nchi hii. Ziko siasa za nchi hii ni ngano. Iko mifumo ya nchi hii ni ngano. Wako watu katika nchi hii ni ngano.
Viko vitu katika nchi hii ni ngano, lakini kadhalika kila nilichokitaja yako magugu yake. Wako watu watawala katika nchi hii ni pando la adui. Iko mifumo katika nchi hii ni magugu ya adui. Ziko siasa katika nchi hii ni magugu ya adui. Isaya 18 si tu kwamba inakuja kwetu kama utabiri wa bahati mbaya na yale ambayo yalifanyika wakati wa uhuru, kupandisha bendera ya Tanganyika juu ya mlima wa kilele cha mlima Kilimanjaro. Unaweza ukadhani kwamba ni vitu tu vimefanyika. Na nikupe changamoto nyingine, nikuchallenge, fuatilia jambo hili. Mama yangu aliniambia wakati wa uhuru wa Tanganyika walitokea wadudu ambao walikuwa na rangi ya bendera ya Tanganyika. Bendera ya Tanganyika ilikuwa na rangi tatu. Naweza ukasearch pia kwenye mtandao ukaiona bendera ya Tanganyika ilikuwaje kabla ya bendera ya sasa. Bendera ya sasa ilibadilishwa baada ya kuungana na Zanzibar. Tafuta bendera ya Tanganyika. Si mama yangu tu, office mate wangu sasa hivi ni mstaafu, yeye aliwaona wale wadudu ambao walikuwa mabawa yao yana rangi zile tatu za bendera ya Tanganyika. Nilikuwa nikiongea kidogo na Mkristo siku moja na Mkristo mwenzetu mzee Mushi Ezekiel architect. Yeye amewaona wale wadudu. Na ukiuliza watu ambao walikuwa hapo mwaka 61 watakuthibitishia waliopata bahati ya kuwaona wale wadudu. Siku ya uhuru bendera inapandishwa juu ya mlima Kilimanjaro, lakini kuna wadudu wanatokea, Mungu amewapamba kwa rangi za bendera. Was it a coincidence? Je, ilitokea tokea tu? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hili kuna yanayosemwa, sitaweza kuthibitisha kwa sababu sijakutana nalo mwenyewe nikasoma, lakini kuna yanayosemwa kwenye jambo hili. Mtabiri mmoja huyu alikuwa ni mwanasayansi mfizikia, lakini alikuwa pia mwanafalsafa na alikuwa mashairi. Michael Nostradamus. Huyu aliishi kwenye miaka ya 1500. Kuzaliwa kwake ilikuwa kwenye 1503, akafariki 1566. Michael Nostradamus. Kama nilivyosema, alikuwa ni mfizikia, alikuwa mwanafalsafa, lakini pia alikuwa ni astrologer. Astrologer ni mtabiri kwa kutumia nyota. Sasa najua kwa Wakristo hili jambo liko sensitive. Ukishasema kutabiri kutumia nyota, ghafla tunapata hisia kwamba sasa hapa tumeingia kwenye mambo ya shehe haya. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla tunaanza kupata ukakasi. Lakini nikwambie, na sitetei kwa habari ya utabiri wa Nostradamus, lakini nataka nikwambie katika ujumla, elimu ya nyota si kitu haramu, isipokuwa shetani aliiba elimu ya nyota akaitumia vibaya au ikatumika vibaya Babeli. Na chanzo cha elimu ya nyota tunayoiona kwa sehemu kubwa katika dunia kwa sasa ni elimu ya nyota ambayo chanzo chake ni Babeli, Babylonian astrology, ambayo kimsingi kibiblia tunaweza tukasema ni uuguzi au utabiri, kama tunavyosoma kwenye Matendo ya Mitume kwa habari ya yule kijakazi ambaye alikuwa akitumiwa na mabwana zake kutabiri na wakijipatia fedha.
Sasa yeye anatumia ni spirit of divination, roho ya utabiri, ni roho ya kipepo. Lakini kwa habari ya elimu ya nyota ni kitu cha kimungu. Na Biblia inasema kuanzia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, na inaongea mara kadhaa katika maeneo mengine ikiwamo Zaburi, kwamba jua, mwezi na nyota vimeumbwa na Mungu ili viwe alama za nyakati na majira na misimu. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa na elimu ya nyota, Jewish astrology. Sasa sijui wapi imepotelea, na wala kanisa halikupokea hii elimu ya nyota ya Kiyahudi, the Jewish astrology. Lakini nataka nikwambie the positives, vitu chanya vya kibiblia vilivyohusiana na elimu ya nyota. Biblia inatuambia katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 12 inaongelea habari za mamajusi watatu. Kwenye Kiingereza hawa wanaitwa the Magi. Watu watatu ambao walitoka Biblia, kwa mujibu wa Biblia, walitoka mashariki ya mbali, wakaja kumsalimu Yesu baada ya kuzaliwa na wakatoa zawadi zao. Sasa unaposoma ile Mathayo 1:12, 1 mpaka 12, kuna tafsiri nyingi au interpretation nyingi tofauti tofauti ya jambo hili, na kadhalika makanisa tofauti tofauti pia wanalitazama jambo hili kwa namna tofauti. Kama nilivyosema, unapokuja kwenye elimu ya nyota, kama kanisa tuna ukakasi, lakini nikusomee mambo machache. Mathayo 2:1. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumshuhudia. Tumeona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumshuhudia. Sasa hawa mamajusi ni nani? The Magi ni nani? Wa theolojia mbalimbali na wanahistoria mbalimbali wanaeleza tofauti tofauti kuhusu hawa watu. Lakini kwenye encyclopedia ya Britannica, the Britannica Encyclopedia, wanawaeleza watu hawa kama ni wafalme watatu ambao mmoja alitokea katika nchi ya Babeli, mwingine alitokea Ethiopia, mwingine alitokea India. Tafsiri ya neno magi kwenye ambalo ni neno la Kiyunani ni the royal, the noble, the royal, the noble, watukufu, watu waliotukuka. Kwa hiyo kwa tafsiri hii ni kwamba hawa watu walikuwa ni watu wa ukoo wa kifalme au wafalme au watu waliotukuka. Kwa mujibu huo, walikuwa wangapi Biblia haituambii, lakini kuna mila za kanisa au imani za kanisa, mambo yaliyokuja kwa kusimuliwa. Wengine wanasema walikuwa watatu, labda kwa sababu walitoa zawadi tatu kwa Yesu, uvumba, manemane na dhahabu. Lakini wengine wanasema walikuwa wengi, ni 12. Hatuna maandiko yanayothibitisha walikuwa watatu au walikuwa 12. Walikuwa wafalme au wengine wasema walikuwa ni watabiri tu, wachawi wanaopiga ramli. Hatuna uthibitisho kwamba walikuwa wachawi wapiga ramli. Lakini neno la Kiyunani the Magi linamaanisha the royal au the noble. Sehemu nyingine wametafsiri kama the wise men, wenye hekima. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa nataka tuone hii kitu chanya kwa habari ya elimu ya nyota. Mwanasayansi mmoja, kama umesoma physics, anaitwa Kepler, na ametengeneza moja ya nadharia maarufu za mambo ya mwenendo wa sayari, mizunguko ya sayari, anaitwa Kepler. Kepler pamoja na kwamba ni mwanasayansi, kwenye literature yake ameongelea habari ya nyota iliyoonekana Bethlehem, na anaiongelea kisayansi ni kitu gani kilitokea. Wengine wanaihusisha na kimondo, comet inayoitwa Halley's. Wengine wanahusisha na aina za nyota zinazoitwa nova na supernova. Kuna mengi yanasemwa, si lengo langu kuingia huko, lakini ninachotaka kusema ni kwamba elimu ya nyota ni elimu ya kiungu, iko kwenye Biblia. Habari za utabiri wa nyota, nini nyota zinamaanisha. Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi zinatajwa kule nyota Orion, Kiswahili wanaita Kilimia, ni fungu la nyota saba zikionekana hata huko kwenye kabila zetu, ukiziona kule unasema majira ya kilimo yanakaribia. Na Biblia imesema wazi, Mungu akaweka jua, nyota, mwezi ili viwe dalili za majira na nyakati na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunachoweza kusema ni kwamba kuna mambo ambayo Mungu aliyakusudia kuwa mema, Mungu aliyakusudia kuwa matakatifu, lakini shetani akayanasa. Nimefananisha jambo hili na magugu na ngano. Magugu na ngano. Shetani anatunyang'anya na anakusudia kutunyang'anya vitu vingi ambavyo Mungu amevikusudia kwa kanisa. Bahati mbaya kwa kanisa, na ni bahati mbaya sana, na kwa Wakristo, kitu chochote ambacho shetani anakishika, basi wao wanakiweka lebo ya unajisi na kukisukumia mbali. Kitu chochote ambacho shetani anakiiba, kanisa, Wakristo, tutakipiga lebo ya unajisi na tutakisukumia mbali. Lakini Biblia inasema kwenye Injili ya Yohana, Injili ya Yohana, mambo haya yote tumeambiwa. Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima na kisha wawe nao tele. Swali langu kwa Wakristo na swali langu kwa kanisa, mwivi akiiba tunafanya nini? Bwana asifiwe. Zaburi inasema mtu akiiba akakamatwa arudishe mara 7. Zaburi. Wakristo, mwizi akiiba wanamsukumia mbali na alichokiiba. Kwa hiyo kanisa tumepoteza vitu vingi sana ambavyo Mungu alivikusudia kwa ajili ya watu wake, wanawake, amevikusudia kwa ajili ya kanisa. Vilivyoibiwa na shetani, tumesukuma alivyoviiba na tumemsukuma shetani huko. Lakini Biblia inasema anaiba arudishe mara 7. Kwenye sheria za wenzetu huko, dini nyingine, anakatwa na mkono. Kusudi la mwizi linajulikana, ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Kwa mujibu wa Isaya anasema watu hawa wameibiwa, lakini hakuna asemaye rudisha. Watu hawa wameibiwa, lakini hakuna asemaye rudisha. Kanisa limejizuia kudai kilichoibiwa na adui. Kanisa Limejizuia kufanya kile ambacho Mungu alikusudia tukifanye, kurudisha alichokiiba adui. Nitoe mfano mdogo, na huwa ninausema sana. Wote tunajua katika Biblia upinde wa mvua ni kitu ambacho Mungu amekileta kama alama ya amani. Lakini nikwambie leo, nenda mahala popote halafu vaa nguo yenye rangi ya upinde wa mvua. Nadhani hata ukiingia hapa chaplaincy tutakuzuia pale mlangoni. Kwa sababu shetani ameiba rangi za utukufu wa Mungu. Badala ya kanisa kusema rudisha, tunaona ni haki yake. Isaya 42 mstari wa 22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni challenge ya kanisa kurudisha vilivyoibiwa na shetani. Hata kama atatokea mtu amefanikiwa katikati ya chaplaincy, katikati ya kanisa, kama tutashindwa kuelewa amefanikiwaje, bila shaka tutambatiza jina la Freemason. Lakini Zaburi ya 24 inasema mbingu, nchi, dhahabu, fedha na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Kwa nini wale wanaokuwa navyo tuwaone kuwa ni wakosaji sana? Na kwa nini tuone utajiri ni haramu? Hii ni dhana iliyojengeka katika kanisa. Ni siku hizi tu Mungu kwa neema anabadilisha ufahamu wa kanisa. Tunaanza kuona kwamba mafanikio pia ni sehemu ya baraka za Mungu. Lakini huko nyuma kuna dhana ambazo zilitembea kwamba ili uwe mtu wa kiroho sana, ili uwe Mkristo sana, ni lazima uwe pia maskini. Mungu atusaidie kanisa. Tumshukuru Mungu.